Bwana Yesu asifiwe. Wilileani, poleni sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini naomba nitambue uwepo wa mama mzazi wa kijana wetu ambaye ametangulia mbele za haki, Emmanuel Kingu. Mama, anatambua uwepo wako. Kaa tu mama yangu, pole sana. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akushike, aendelee kuwa faraja yako. Lakini nitambue uwepo wa watoto wa marehemu. Mmojawapo ni kijana wetu daktari mtarajiwa ambaye amesoma wasifu wa baba yake. Ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, mwanangu, Mungu amekutia nguvu, aendelee kukushika wewe pamoja na wadogo zako wote. Aminini kwamba Mungu ndiye baba yenu, atawatunza, atawalea na mtakuwa. Lakini mshikane nyinyi wote, wewe ndio kinara wao, waongoze waishike njia impasayo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu atawabariki na wala hamtapungukiwa. Lakini naomba nitambue ndugu wote, pamoja na yote, Elibariki Kingu pamoja na ndugu zako, mbunge wangu, mdogo wangu, poleni sana. Ninaamini Mungu ameendelea kuwatia nguvu na ataendelea kuwatia nguvu. Mlikuwa na kaka ambaye wakati wote mlizungumza, mlicheka naye, mlimuuliza swali na akatoa ushauri. Lakini aminini Mungu ndiye mshauri mkuu, ataendelea kuwa kiongozi wenu katika familia yenu. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wetu, walezi wa kiroho, wachungaji wetu pamoja na mhubiri. Hakika Mungu amekuwepo hapa kupitia nyinyi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa huduma hii ambayo mnaendelea kuitoa. Hakika hata mahubiri tuliyoyapata leo yametukumbusha mengi sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutukimbilia hasa tunapopata matatizo kama haya. Asanteni sana viongozi wetu wa kiroho. Lakini uwepo wa viongozi wetu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ikungi pamoja na katibu na kamati ya siasa yote, asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja na wanachama na viongozi wenu. Leo mmemkimbilia Kingu hadi huku Iramba. Hakika Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona madiwani. Asanteni sana kwa kumkimbilia diwani mwenzenu Elibariki Kingu, kwa sababu mbunge ni diwani, mmeweza kuja kumfariji hadi huku. Asanteni sana. Lakini wakuu wa wilaya, asanteni kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa, lakini na wakuu wa wilaya wengine. Nimefarijika sana na mtu kutoka Wizara ya Afya. Asante sana sana. Mimi nakukumbuka, na mimi nilikuwa kamati hiyo. Nilipoona kipara tu nikasema ile ni afya. Kwa kweli karibu sana, nimekukumbuka, na huku ndio nyumbani kwao na mwenyekiti wenu wa kamati ya afya. Nafikiri utapeleka salamu. Karibu mno. Nimefurahi kumuona shehe wetu wa mkoa, yani shehe wangu, Mungu akubariki. Yani kama ungesimama, yani ningefurahi sana, ili wananchi wa hapa waone tuna shehe wetu wa mkoa ameweza kuja. Shehe huyo amekuwa ni rafiki wa watu wote, na ndio maana umemwona amefika hadi hapa. Mungu akubariki sana. Hakika huu ndio utumishi wa Mungu. Mungu azidi kukubariki shehe wetu. Asante. Ndugu zangu waombolezaji, siwezi kumtaja mmoja baada ya mwingine, lakini ninachosema songeli sana. Asanteni sana kwa kuweza kufika kuja kumsindikiza na kumsitiri ndugu yetu, lakini na kuifariji familia hii. Na hakika huu ndio umoja wetu ambao Mungu anataka. Maana nikisema niseme mahubiri, wahubiri wako hapa, lakini tuliagizwa tuwe na umoja, na umoja huu ndio huu tunaouona. Asanteni sana ndugu zangu. Lakini mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, chama kinachoiongoza serikali Hii tulionayo sasa, ambaye rais wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ndiye mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi ambacho sisi ni wasaidizi wake. Mimi salamu zangu, tukisimama ni lazima tuseme salamu hizi. Tunaona amani hii iliyopo, tunakuja kusindikizana kwa amani, tunalia machozi kulilia wenzetu, lakini kwa amani. Amani hii siyo ya bure. Amani hii imesimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona hamna polisi, hamna kitu chochote, kwa sababu ya amani. Hivyo wito wangu, tuendelee kumwombea rais wetu ambaye ameendelea kusimamia na kutekeleza yale yote ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tuna amani. Tumwombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan ili nchi yetu iendelee kuwa na amani. Tulie kwa amani, tusindikizane kwa amani, tulime kwa amani, tufanye shughuli zetu kwa amani. Azatakile numuile yoya ntuane sikutegelane uzoa wa mukembe tikie jamani ikulila kuluku kwalompelani na ingi. Tumepata taarifa kuna wengine wamepata ajali, tuwe tunaombeana, sio aine.